Mwaka mmoja wa elimu kwa msichana huzuia vifo viwili vya uzazi katika wanawake 1,000 kila mwaka. Hiyo ndiyo nguvu ya elimu. Sambamba na kwamba itaweza kukusaidia ukaondokana na umaskini, lakini pia ina faida ya kuchelewesha ndoa na ujauzito kwa wasichana, lakini pia ina faida ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Lakini tukiangalia ripoti za afya ya uzazi zinaonyesha kwamba vifo vingi vya uzazi vinatokea kwa wanawake wazazi wenye umri mdogo kati ya miaka 15 mpaka 18. Kwa hiyo kumpa mtoto wa kike na wa kiume elimu ni fursa ambayo inamsaidia yeye mwenyewe kukua kiakili na kimwili, lakini pia kumnusuru na ndoa na mimba za utotoni zinazoweza kuhatarisha maisha yao. Niko mwanangu, ukimwi upo. Na mimi ni waziri wa afya, nikiangalia takwimu zangu, maambukizi mapya, tunaenda vizuri katika kuhakikisha watu wanapima, watu wanapata dawa, na ukitumia dawa tunaweza tukafubaza virusi vya ukimwi. Lakini kinachotuumiza kama serikali ni maambukizi mapya ya ukimwi. Maambukizi mapya ya ukimwi tukiangalia mwaka 2021 ni kama watu 54,000 hupata maambukizi mapya ya ukimwi kwa mwaka, na kati ya hao katika kila watu watatu mmoja ni kijana mwenye umri wa chini ya miaka 24. Sasa elimu ya ukimwi imejaa kila sehemu siku hizi, lakini bado tunapata maambukizi mapya. Lakini sasa tukiangalia katika yale maambukizi mapya, katika 10 yale ya vijana, 8 ni vijana wa kike na wasichana. Mmeiona hiyo takwimu wasichana wangu? Takwimu sio nzuri. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nataka kuwasisitiza, tukajikinge, tusidhani kwamba ndio tumeshakuwa wakubwa. Usimwamini mtu yoyote. Simwamini mtu yoyote, lakini muda pia ukifika, basi Mwenyezi Mungu utamtanguliza mbele Mwenyezi Mungu, utaweza kupata mtu. Yaani hivi vitu vinakuja automatic. Mimi nilikuwa msichana kama nyie, mzuri kama nyie, sasa hivi nimezeeka. Lakini nilipofika chuo kikuu na kuwa huru, umeshakuwa mkubwa, unafanya mambo yako, si ndio? Kwa hiyo haya mambo hayanaga haraka, sawa wanangu? Hayanaga haraka kabisa. Mimi nawaomba sana. It is very possible ku abstain, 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 abstain. Mimi wala sitaki kuambia nyie be faithful, kwa sababu bado wadogo, muda hujafika. Muda ukifika nitakwambia, lakini tunaanza na abstain. Abstain, abstain, abstain kwa level yenu. Ingawa kuna watu wananiambia, waziri, watoto wa siku hizi watundu, usiendelee na abstain, waambie kondo ABC. Nikasema hapana. Mazingira ya Kiafrika ya Kitanzania, we are not supposed to promote sexual active kwa watoto wetu. Tuacheni utani. Lakini sasa kuna watu, unajua wenzetu wanasema you should tell them fine. Mimi I promote mpate elimu ya sexual and reproductive health education. You need to know your body. And then tunaamini ukijijua, ukijitambua, kwa sababu pia ujana kuna vitu navyo vinakuja, mihemuko. Kwa hiyo muhimu ujitambue. Hey, unaona anacheka, nimewagusa eh? Mihemuko ipo, lakini sasa tunatakiwa kuwapa skills za kuweza kupambana na mihemuko. Sawa wanangu? Kwa hiyo mimi ni promoter, na hili hata kuna baadhi ya watu wananiambia, waziri, tusiwape watoto elimu. Mimi nasema lazima tuwape. Tusipowapa mtaenda kwenye mitandao mtaipata huko. Mtafundishana from peers. Pia pressure tunaijua ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi na promote elimu ya kujitambua, mjue kuhusu masuala ya afya ya uzazi.